Shosti Tusemezane.
Kuna siku nilikuwa kwenye, ilikuwa ni mdahalo sijui kitu gani. Then kuna mtu akawa anasema, kuna hii sentence alisema hivi. Ukienda washroom, hususan washroom za kukaa, ukakuta choo kimefunikwa, inabidi uflash kabla hujakifungua kukitumia. Did you know that? Lakini ni miaka mingi sana hii sentence alisema huyo mtu, ni almost takriban miaka 4 5. So leo nikawa naiwaza ile sentence kwamba ukienda washroom you have to, ukakuta choo kimefunikwa, you have to flush then ukitumia. Muda mwingine tunatakaga kufufua makaburi na tukutana na vitu ambavyo hatutakiwi kukutana navyo. What if we flush? What if we flush everything about past before we reuse it? Yani, I don't know mimi akili yangu iliwaza nini, lakini akili yangu inawaza what if we flush things? Yani, you meet this a place before you unataka kumjua mtu, labda tuseme kwenye mahusiano, tuseme umekutana mtu unataka kuanza kufukua ya nyuma. Kwa nini tu usiflash alafu uanze upya? Why don't you flush your past and starting new? Why don't you flush your friends and making new journey? Why don't you flush vitu ambavyo vinakudistract? Why don't you flush them? Ukiflush means it become new thing, right? Tunavyo flush using washrooms, hatuvifanyi vile vyoo viwe vipya, bali tunafanya ile sehemu iwe comfortable kuendelea kutumia. Na most of the time we flush over and over and over and over again. Why don't we flush in our minds? Why do we want to carry garbages? Like we can flush ili tuweze ku-entertain mambo mazuri kwenye maisha yetu, ili tuweze kuinvite watu wapya kwenye maisha yetu, ili tuweze kuinvite new opportunity kwenye maisha yetu. Labda vitu vingine hatupati kwa sababu vyoo vyetu vimefungwa na hatuko tayari kubonyeza flash. Sijui ni kubonyeza ile kupress ile flash. Haya basi huwezi ku naniliu flash, basi mwaga maji. Ehe. Hivyo. So my thinking is we have to flush. What do you think?